Mambo vipi? Karibu sana kwenye Dadas. Happy Monday. Wiki yako imeanzaje so far? Weekend yako ilikuwaje? Tujulishane basi. Mimi naitwa Boke na kuletea Dadas kupitia EastAfricaTV. Kumbuka tuko kila siku Jumatatu saa 5 kamili asubuhi mpaka Ijumaa. Hiyo ni kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa, lakini pia tuko live kupitia facebook.com/eatv.tv. Usisahau YouTube live ya EastAfricaTV, subscribe. Tuko live pale pia kila siku Monday to Friday. Niko na Mwanne, niko na Sara, Baby Inki kapona, sijui alikuwa na amefichwa huyu.
Au ulienda Zanzibar tena?
No, family issues tu.
Ulienda Zanzibar? Wewe hujaenda Zanzibar tena?
Hapana, niende Zanzibar niache kuja na ubuyu.
Ah, wazima lakini.
Naanzaje? Ah, namshukuru Mungu anaendelea vizuri.
Nimefurahi kukuona.
Mwanne vipi?
Mimi niko poa pia, namshukuru Mungu niko salama salimini, nina afya tena, napumua bila ushuru.
Weekend ilienda vizuri eh?
Weekend ilienda sambamba kabisa sanjari.
Yeah, hata mimi weekend ilikuwa safi sana.
Okay, Mungu.
Ilienda vizuri sana.
Naona leo umeachia uhaya leo.
Yeah, subiri niwaambieni something, yeah?
Eh.
Mimi miaka mingi sana sikuwahi kudhani kwamba naweza kupendeza na nywele zangu.
Na nywele zako.
Ndio.
Sio tu kupendeza lakini kuonekana sexy, beautiful na nywele zangu. So siku zote nilikuwa nasuka weavings au navaa mawigi au nitasuka rasta, ulikuwa huwezi kunikuta na nywele zangu hata siku moja. So for me it's a step, yani kila siku it's a step and a revelation kwamba oh, kumbe unaweza ukapendeza ukiwa na nywele zako mwenyewe. So na discover vitu every day, every day. Najifunza kila siku, kila siku na kujikubali zaidi.
Yes.
Na macho yako pia mazuri hata usipopaka wanja.
Yes, ndio maana.
Na hasa ukinywa uji wa kungu kama aliopewa mimi jana, hatari, niacheni.
Basi soga ndio inafuata. Welcome back. Hii ni Dada za EastAfricaTV. Kama ndio kwanza unajiunga na sisi, ndio tumeanza weekend yako na kuuliza tena ilikuwaje. Sisi tuko poa kabisa, fresh kabisa. Tunakuletea Dadas kupitia EastAfricaTV, lakini tuko live kupitia Facebook ya EastAfricaTV na YouTube channel ya EastAfricaTV. Sasa tunaanza na soga ya kwanza, maanake Dadas always ina soga ya kwanza, ya pili, ina mtukati, ina chekecha, lakini soga ya kwanza mara nyingi inakuwa ni story ambayo imetrend whether kwenye mitandao au kwenye vyombo vya habari au sehemu yoyote ile. Na leo bwana, jana kuna posti moja, kuna mdada mmoja anaitwa ni socialites hawa ambao tunawaita. Nadhani watu kwenye mitandao mtakuwa mnamfahamu, anaitwa Jike Shupa. Alikuwa kwenye, nadhani alikuwa kwenye nyimbo ya Numziwanda, ndo hapo ambapo alipopatia huo umaarufu wa kuitwa Jike Shupa. Sasa alikuwa ameposti posti moja hivi ambayo ilikuwa very controversial. Yani ilikuwa na ukakasi na utata fulani hivi. Alikuwa anasema, alikuwa ameweka picha ya mwanamke ambaye anajifungua kwa njia ya kawaida, akasema kwamba anakumbuka yeye jinsi alivyopata uchungu kujifungua mtoto wake, lakini iko sio alichokisema ambacho kilichotukeleketa. Mimi binafsi naomba nijiongelee mimi, ni kwamba alisema kwamba kuzaa kwa njia ya kawaida ndio kuzaa mtoto, lakini watu wote ambao wamezaa kwa operation ni kama wameokota mtoto. Mwana mimi nimemind.
Na kweli ulimind.
Honestly speaking, mimi nimemind. Yani mimi nimemind kweli, yani mimi nimemind.
Kwa nini? Kwa nini Boke una mind?
Mimi nimemind. Hawezi akasema kwamba watu ambao wamezaa kwa operation ni kama wameokota watoto.
Eh.
Nimeokota mtoto wapi? Kwani mimi sijamweka miezi 9 kama wewe ambao umezaa kwa kawaida?
Eh.
Kwani mimi sijapata uchungu kama wewe ambao umezaa kwa kawaida?
Ah, wewe ulizaa kwa operation yule mtoto wako.
Ndio, ndio maana nimemind.
Cooperation, eh.
Nakwambia mimi nimemind.
Maskini.
Kwa sababu wewe huwezi ukasema kwamba watu ambao wamezaa kwa operation ni kama wameokota mtoto.
Pole sana.
Hakuna mtu ambaye anataka kwenda kuzaa kwa operation. Nadhani labda kwa nchi za wenzetu ndio unaweza ukachagua, au labda some private hospitals, lakini watu wengi ambao nawajua ambao walizaa kwa operation ni kwa sababu ya complications fulani. Daktari anamwambia ni bora twende njia hii kwa sababu wewe hauwezi, kwa sababu una matatizo 1 2 3 4 5, au labda mtoto tumboni hajakaa vizuri, sijui hajageuka, sijui hajafanya nini, yani njia yako haitoshi, sijui, yani kuna vitu vingi sana. Let me talk about my experience now. Nilizaa kwa operation kwa sababu kwanza mimi nilikuwa naumwa throughout. Sawa, kwa hiyo mimi anaposema watu walizaa kwa operation wameokota watoto, mimi nimemind sana. Kwa sababu mimi miezi yangu yote ya ujauzito naumwa, unajua naumwa sana, yani all the time naumwa, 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 naumwa.
Eh.
So imefika kwenye kipindi cha kwenda kujifungua, daktari akaniambia hapa no ways book, kwa sababu kwanza mapafu yako yamejaa maji sana.
Oh.
Unaona? Kwa hiyo yani inabidi tu tuende kwa njia hii. Lakini yani hapo naumwa manne, sio kwamba tu naumwa uchungu, naumwa vitu ambavyo sivielewi kwa sababu tumbo lilikuwa limewamba mpaka yani linataka kupasuka. Yani unaweza ukajiona ilikuwa Kama kioo, unaona limejaa maji sana.
Eh.
Kwa hiyo daktari ameniambia kwamba okay, inabidi tuende njia hii nyingine. Sasa na hapo kwenye operation, umetoka kufanyia operation, unaamka maumivu yanaanza upya kwa sababu una kidonda, wamechana, wametoa mtoto, una kidonda, maumivu yanaanza upya, unaenda nayo yale maumivu kwa muda, sawa, mpaka kile kidonda kinakuja kupona, na bado hapo kupona utaendelea na kwa maisha yako yote, sawa, kwa sababu complications za operation, nadhani watu ambao wamefanyia operation watanielewa kwamba ukiwa na baridi sijui utajisikia vibaya, sijui kukiwa na nini unajisikia mara una matatizo ya mgongo, mara una matatizo ya nini, yani ni vitu ambavyo inaleta complications nyingi sana.
Unaumia.
Kwa hiyo mimi alivyosema kama umeokota mtoto, kusema kwa mimi nimemind kweli yani.
Unajua nini Boke, inategemea na mtu ile operation ameipokea vipi. Kuna mwingine anapokuwa katika hali ya ujauzito, wanakaa barazani wanaongopeana, bwana we, unaenda tu mara moja tunapasua unatoa mtoto wako safi, unazaa kizungu sasa hivi.
Basi maisha yanaendelea.
Huyo ambaye amezaa kwa operation ya aina hiyo atakuwa kweli ameokota mtoto. Kwa sababu gani? Lengo lake lilikuwa vipi? Ameukimbia uchungu, kaona kabla ya uchungu haujafika, ngoja nimwae daktari akanipasue, atoke tu mtoto nisipate madhara ya kuumia umia maumivu ya uchungu.
Lakini kwani hapana mwanne, hapana.
Huyu atakuwa kaokota mtoto. Lakini yule ambaye Boke nisikiza, kuna yule ambaye ndo wewe sasa.
Sawa.
Umenipata uzuri? Operation imekuja kwa sababu from nowhere hujaitaka mwenyewe, isipokuwa kutokana na matatizo uliokuwa nayo, ikabidi uzalishwe kwa operation. Wewe hujaokota mtoto, lakini nitasema umeokota mtoto kama operation umeitaka mwenyewe kwa kusema sitaki uchungu, nitaumia sana, sijui nitaharibika, sijui nitafanya nini, bora tu ni mwai daktari kichafu muda fulani
We're judging.
Mwanne.
We're judging. We're judging
wewe
Hamna kusema,
too much. We're judging.
utakuwa hivyo.
hamna mtu anayeokota mtoto jamani.
We're judging.
Mimi kwa upande wangu sijafikia stage ya kwenda hizo processes ya kawaida au ya operation. Sijazi experience kwa mimi, lakini huwezi kusema mtu kaokota mtoto.
Sijui umenielewa ninachokizungumza?
Kwanza, mtoto mwenyewe kupatikana ni shida.
Tumekuelewa, tumekuelewa.
Mtoto mwenyewe watu wanahangaika, uzazi siku hizi umekuwa ni tatizo kubwa kwa watu wengi sana. Mtu mwingine unakuta mpaka hata hiyo kaja kubeba mimba yake anaambiwa akae bed rest mwezi wa kwanza mpaka wa 9. Mchukulie mtu ambaye amewekwa bed rest, yule mtu anaweza vipi hata kumpush huyo mtoto? Atahitaji operation. Huwezi kumwambia mtu umeokota mtoto. Watoto wenyewe wa shida kupatikana. Alafu in the middle of nowhere unaniambia mimi nimeokota mtoto. Hujui huyo mtoto nimeteseka vipi kumpata. Hujui na shida gani mimi kama binafsi kama Zaboke kumpata huyo mtoto. Mpaka nacheza kwa operation. Still njia zote ni zinauma, watu wanasikia uchungu. Hamna mtu ambaye anaokota mtoto jamani.
Mwana, tunachosema hivi, hata kama watu wamekaa kibarazani, hata kama mimi hapa let's say today napata mimba, nasema okay, mimi sitaki kuzaa njia ya kawaida, nataka kwenda kwenye operation.
Of course.
Hiyo ni decision yangu mimi. Huwezi kuniambia nimeokota mtoto au nimeenda njia rahisi, kwa sababu sisi wa Tanzania labda wa Afrika tunadhani kwamba kupata uchungu na kupush hiyo ndio yani ndio inakufanya wewe utakuwa ndio mama.
Inakumweka motherhood.
Sawa? Mtoto hatengenezwi pale tu kwenye kupush mwanne, miezi 9 unatengeneza mtoto. Huwezi kuniambia mimi nimeenda kuokota mtoto just because nime opt njia nyingine.
Of course.
Nimesema kwamba kila mtu ana uwezo wake, ana maamuzi yake ya kuopt njia gani ya kujifungua. Naweza nikaamua nikasema hivi, sawa, mimi nataka operation, mimi labda sitaki kupush, nataka operation.
Operation.
Sawa, usiniambie sina
Hauna tatizo lolote.
Si maamuzi.
tatizo lolote, lakini ni decision ambayo nimeamua mimi.
Unataka tu operation. Kwa makusudio unaogopa uchungu.
Mtoto nimemtengeneza miezi 9, mwanne, miezi 9 na uchungu wa siku 2 au masaa mangapi mwanne, hata kama uchungu
Sio kuogopa uchungu bwana. Kichefuchefu.
Wewe usifanye masiara na uchungu Boke.
huo, you think mimi sijapata uchungu? You think sijui uchungu nini?
Umepata uchungu, lakini ukizungumzia uchungu mtu anakaa wiki nzima uchungu unakata unaenda unakata unarudishwa mpaka anakuwa uko hoi.
Eh? Hatusemi sawa. Sawa, lakini mtu ameweka mtoto miezi 9 mwanne, huwezi kusema ameokota mtoto just because ameenda kuopt kwenda kufanyia operation. Ni misconception mbaya sana, mbovu sana ambayo tunayo sisi wa Tanzania kusema kwamba eti mtu ambaye anaenda kufanya operation eti anaogopa, sijui ndo hajazaa, sijui haja experience vitu gani, mambo gani haya?
Mdau
Mmenielewa si point yangu?
kutunza kidonda wewe kazi
Tumekuelewa lakini hatukubaliani nao.
Nasema huyo anayesema mtoto anaokotwa kwa sababu kwa operation umeokota mtoto, nasema namsema huyu ambaye ameitaka mwenyewe operation
rahisi.
Hata kama
kwa kuogopa uchungu.
Inategemea maamuzi yake jamani, mwanne.
Au hujaokota, sio maamuzi.
sasa nimeokota vipi?
Kwa nini usijifungue kwa hali ya kawaida ya uchungu mpaka daktari akwambie kwa kipi unaogopa nini?
Si nimeamua mwenyewe nataka nizae kwa operation.
Mwingine anasema kabisa,
Si kila
Hapana,
oh mie sitaki uchungu, mie unauma, si nini.
mtu na maamuzi yake. Kila mtu na maamuzi yake.
Ulibebea nini mimi kama unaogopa uchungu?
Maamuzi yake.
nilibebea nini? Maamuzi.
Maamuzi.
Hapa hakuna maamuzi. Hapa twende njia hii inayotakiwa.
Hamna, hapana.
Mpaka daktari akwambia una matatizo.
Utakuwa umeokota kweli mtoto.
Mwanne hata kuishi 19 kweusi.
Wewe fanya masea na uchungu wewe.
Sasa hivi tuko mwaka 2019 tunaenda mwaka 2020. Wenzetu hadi wameshatengeneza dawa za kutoa uchungu.
Dawa ya kutoa uchungu.
Sasa mwisho wa siku Boke utakuja kunywa maji ya chooni ukasema ukinywa haya mtoto anatoka bila uchungu.
Sisi tunaongelea njia tu, dawa za kuongelea. Sasa hizo ni imani zako, lakini
Hizo ni zingine.
Sio imani, inabidi twende inavyotakiwa.
wenzetu wamesha no.
Tuishi
Inavyotakiwa ni nini? According to who?
Inavyotakiwa kuna nini?
umebeba ujauzito, subiri muda wako ufike, uchungu uje.
According to who?
Wapi imeandikwa lazima kuzaa kwa njia ya
According to who?
Umeonekana una matatizo, huwezi kuzaa
kawaida?
Tupishe bwana.
kawaida, utafanyiwa operation. Lakini sio utake kujishaua hapa, oh, kutaka kuishi
Tupishe.
Kwani wewe inakuuma mwili
mzungu
Mwili wako.
wangu wako?
hapa, oh, mimi hapa nifanyeni operation,
Mwili wako.
Mwili wako wangu.
sitaki uchungu. Hata kama sio wangu utajifungua kwa uchungu, otherwise una matatizo, ama unless una matatizo.
Mwili wako. Basi maoni yako kupitia facebook.com.
Mambo gani hapa mnaniletea?
Yaani hii ni discussion kali sana, na najua hata nyinyi ambao mko Facebook, mko Instagram, mko YouTube, wote mnafanya discussion hii. Kwamba mwanamke ambaye hajafanyiwa, yani hajazaa amefanyiwa operation ni kwamba ameokota mtoto. Watu wanasema kwamba mwanne hapa anasema ameokota mtoto. Ni kwamba unatakiwa uzae kwa njia ya kawaida unless
Una
Una matatizo
otherwise una tatizo, lakini
matatizo.
kutokana kwa mujibu wa daktari.
uki opt kwenye operation ni kwamba wewe umeokota mtoto.
Ni mtoto.
Maoni yako kupitia facebook.com/eatv.tv, lakini kupitia Instagram yetu ya Dadaz TV Show, tuambie wewe unaonaje huko huku huko. Mimi nadhani njia zote, kwangu mimi nadhani njia zote, ili mradi ni wewe mwenyewe ambaye ndio unafanya maamuzi hayo, unataka kujifungua kwa njia ipi. Mtoto ni wako, hamna mtu yote wa kukufanyia hayo maamuzi. Lakini subiri nisome comments zenu ambazo mmetumia, tuone na nyinyi wenzangu na mimi mnasema nini, kwa sababu naona Watanzania wengi tuko kwenye ile kwamba usipopush mtoto basi wewe hapo ndio hivyo sio tu hujafeel uchungu Sara, lakini ndio hivyo umeokota.
Hujafeel uchungu ule.
Tunajua umeokota
Na
Ndio maana
mtoto kama
nimesikia hapa.
hata tukiwa kwenye mafundisho kule tunafundishwa kupusha, hatufundishwi kuambiwa operation.
mafundisho yapi bwana, naye mtupishe.
Mafundisho ya uzaa ya ujauzito.
Ndio maana watu wakaleta, ndio maana tunaendelea dunia sasa hivi imebadilika.
Mrs. Amoga anasema hapana jamani, kisu kinauma nyie, japo asijawahi. Michael Tuingilege anasema si kweli kwa hilo jambo, lakini pia kuna mtu anaitwa Rose Kiaga anasema jamani, njia zote ni sawa. Karen Slwai anasema du, hapana ise jamani, kila njia ina complication yake jamani, ila operation mimi mwenyewe naogopa. Ane Love Official anasema mmedamshi hatari, lakini nawapenda. Tina the Princess anasema we, kisu kinauma jamani, maana ile ni nusu ya kufa, sikwambie mtu. Pesa Baby anasema jamani, achieni masiara, uzazi uzazi tu, kwanza kisu kinauma balaa na uchungu ni ule ule. Dula 1972 anasema sio sawa kabisa kwamba kupata mtoto kwa operation ni sawa na kumuokota. Anasema Deborah Msenya anasema hakuna kitu kama hicho. Watu wengi wametuma maoni yao kuhusiana na hili swala, lakini tuendelee kuyatuma, tuambie kwamba nini ni kweli mtu ambaye amezaa kwa operation ni kama ameokota mtoto. facebook.com/eatv.tv, YouTube yetu live, pia unaweza kutumia kupitia akaunti yetu ya Instagram ambayo ni Dadaz TV Show. Tunarudi na soga ya pili, hii ni Dadaz ya EATV. Basi leo ni Jumatatu, hapa kwenye Dadaz tunaita Professional Monday. Tunaongea mambo yote ya biashara, ya kazi, mambo yanahusu yes, pesa, hela hela, nini nini, mafanikio mafanikio, vitu kama hivyo. Sasa kwenye soga yetu ya pili tunaongea kuhusiana na hii tabia ya baadhi ya wenye nyumba kutaka kodi ya mwaka mzima. Kwa hiyo tunakuuliza unaonaje tabia ya baadhi ya wenye nyumba kuomba kodi za mwaka mzima au kodi za miezi 6? Hawezi kupokea kodi ya mwezi mmoja mmoja. Hii ni iko Tanzania tu naona, maanake nchi za wengine unaweza kulipa kodi ya mwezi mmoja, ukawa unalipa monthly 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 kila mwezi, lakini hapa bila, kama una kodi ya miezi 6, I say kwa kweli wewe inabidi ujiangalie vizuri.
Mwezi mmoja, miwili.
Yaani mtu akikusamee labda miezi 3, na huyo ukimpata wa kodi ambaye anapokea miezi 3 huyo da, yani wewe
Mzungu sana.
Unajua nini Boke? Mfumo wetu wa kuishi katika nyumba za urithi ambazo mtu zinatubweteka, unajikuta mtu hufanyi kazi, una biashara, una nyumba ya urithi, unachukua kodi zile pale, basi ndo unategemea zile zile. Lazima utakuwa na complication ya kodi ya mwaka mzima. Kwa maana ndo unategemea ile hela ukitoka ukafanyie jambo lako. Na kuna mtu mwingine hana biashara, amepata pesa yake kajenga nyumba, anategemea nyumba ile pia imuingizie kwa ajili ya kupata nini, hela za kumsogeza maisha ya kila siku, kuna kula, yani mahitaji muhimu yale, basic needs.
Arudishe faida yake.
Kwa hiyo hii issue imepelekea mpaka sasa Tushindwe sasa kuchukua kodi za mwezi mmoja mmoja, tunataka tuchukue kitita tap. Unajua ukikikamata hichi unafanya jambo lako moja la maana. Kama unataka kwenda kulipia, unategemea ada ya shule ya mtoto ya mwaka mzima ndio unaipatia kwenye kodi ya nyumba. Kama unategemea na mwenyewe labda ukafanya hichi, unategemea hiyo kodi, una kazi una basi, nyumba za ulisi zimetubotesha. Mwingine hataki kusomeshwa, kaishia darasa 7, najua hapa mali si tunazo. Kwa hiyo mwisho wa siku mzazi akitaka kumpeleka elimu akasome hichi, mtoto akasome hichi, hataki, anaona nini, nyumba zipo.
Kodi ipo, nyumba zipo, kodi.
Mwisho wa siku sasa anapokuja kuwa mkubwa baadaye nakumbuka shuka kumekucha, elimu hana, kwa hiyo anategemea tu zile zile kodi. Kwa hiyo ndio hizo zinazopelekea kuwa hivyo.
Sikiza, mi na nyumba sawa, ambayo nimepangisha, na mi nitaongea kwa experience yangu kama mwenye nyumba. Nilitaka ku make an investment. Sawa, nilikuwa nafikiria investment gani ambayo kwangu itakaa na itakuwa inaniingizia pesa kila mara. Nikaona kwamba ni nyumba, kwa sababu gari nilikuwa nayo na yani nilikuwa tayari. Kwa hiyo nikasema let me build a house ambayo nitafanya nitapangisha. Nikachukua mkopo benki, nikajenga ile nyumba, lakini mkopo ambao nilichukua haukutosha kujenga, kwa hiyo ikabidi niongezee na pesa yangu nyingine tena niweze kumalizia. Sasa picha linaanza, mkopo inabidi unakatwa, si ndio? Kila mwezi na unakatwa kila mwezi, alafu
Ndio kila mwezi.
Na riba juu.
una na riba juu, na alafu ukimaliza kujenga nyumba, na waliojenga nyumba wananielewa, haki ya Mungu, yani unakuwa hauna hata shilingi 10, yani hela zote yani mweupe. Unajua wewe kwa sababu hela yote unayopata unafikiria matofali, unafikiria hiki, unafikiria yani wewe akili yako yani imekaa kujenga jenga, yani mtu akwambie chochote at that time unakuwa na discipline kweli, kwa sababu hauwezi kutumia hela vibaya vibaya, unajua, kwa sababu hela yote unapeleka kwenye ujenzi. So wakati mimi nimemaliza kujenga na natafuta mpangaji, in my head ilikuwa kwamba bwana huyu mpangaji anipe hela ambayo itaweza kunisogeza somewhere, kwa sababu hapa tayari hii nyumba ishanitoa kila kitu, nimekuwa mweupe. Unaona? Kwa hiyo yes, nilidemand kodi ya mwaka mzima. Na kwa sababu nyumba niliyojenga ilikuwa nzuri na mtu alikuwa akija anaiona anaipendeza nzuri, yes, na nikapata
Anapenda.
Ikawa inajiuza yenyewe.
for 2 years. Yes, kanajiuza kwa miaka 3, no, kwa miaka 2, sorry, mfululizo nilikuwa napata kodi ya mwaka mwaka mwaka. Unaona, mpaka pale ambapo nilikaa vizuri, sawa, ndo hapo nikaanza miezi 6. Unaona eh? Yani kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa mtu namwachia ye mwenyewe. Kwa mimi namwachia mpangaji mwenyewe, naambia okay, unaweza ukanilipaje? Kwa sababu nishakaa vizuri, unaona kwamba tayari yani tayari nyumba nimeshamaliza kulipa mkopo, imemaliza na tayari interest ishanipa.
Ndio.
Yani hela ambayo nilitumia kujenga nyumba imesharudi na tayari sasa hivi nakula faida.
Ndio.
Umeelewa?
Lakini
So namuuliza mwenye nyumba mwenyewe sasa hivi kwamba unaweza kunilipaje? Yaani unaweza kunilipa kwa miezi 6, unaweza kunilipa mwaka, unaweza kunilipa kwa mwezi, unaweza kunipa
6 mwaka mzima.
Au miezi 10, miezi 8.
miezi 3, unaweza yani wewe mwenyewe unaweza kunilipaje? Unaona, tunaingia mkataba huo. Lakini sasa wale wenye nyumba ambao, lakini pia mimi it took me a while kwa kufikia hapo. Mwanzoni nilikuwa yani sina hela kabisa, kwa hiyo ikabidi niseme kwamba naomba nikademand kodi ya mwaka mwaka mwaka. Lakini sasa hivi sasa kuna wengine ndo haelewi mwenye nyumba, yani bila kodi ya miezi 6 hatuongei. Bila
Hataki kusikia hili wala hili. Na bora wewe Boke ulikuwa na reason kwamba maybe umetoka kutengeneza nyumba yako and then unataka return kwa hela zako ulizotumia. Kama ulivyosema wengine hana, kwanza unaenda picha linaanza nyumba mbovu. Sitaki kusema nyumba jamani, sije nikaona nini. Kuna nyumba maeneo fulani ukienda yani ukasema nataka niende kupanga hii sehemu. Ni watu sijui ni tunaishi tu kwa sababu ni eneo hilo, sehemu nina jina hili, ngoja inaonekana mimi nakaa hapa, mimi nimepanga hapa. Lakini ukienda kuangalia nyumba zenyewe na kodi unayoambiwa ni vitu viwili tofauti. Unakuta mtu saa nyingine mtu majukumu yako mengi ni wewe, kazi zako nyingi au ishi zako nyingi zipo mjini. Unasema hebu ngoja nipange sehemu ambayo kwangu mimi itakuwa ni rahisi kwenye transport na mambo mengine. Lakini sio unaishi kwa sababu ya ubora wa nyumba au nyumba ni nzuri. Wewe umesema nyumba yako ni nzuri, lakini kwa nyumba nyingine jamani ukienda na kodi unayoambiwa ni vitu viwili tofauti. Na mwenye nyumba yaani hakubembelezi. Na anakuambia mimi nataka kodi yangu ya miezi hii, haijalishi nyumba yangu ni mbaya nzuri, mimi nyumba yangu ipo center, utaniambia nini? Kwa hiyo chagua wewe kukaa au kuondoka. Wao ni wengi kwa sababu kama alivyosema Mwani, wanakuwa washaekea kwamba mimi hii hela na shida nayo sasa hivi, na shida nayo kwa sasa hivi, sijali wewe una shida, una pesa, una nini unachotaka, mimi unilipe kodi yangu. Kitu hichi kinakuwa kinaumiza kama kijana ambaye anaanza maisha au kijana ambaye kipato chake ni cha kawaida na ukiangalia still anataka kumove out akajitegemee.
Wanakuwa wanaumiza vijana ambao tunaanza maisha.
Na kingine hapo ningependa kuongezea, utakuta mtu mwingine labda yeye alikuwa anaishi maisha ya nyumbani. Kwa mfano kama mimi hapa nilikuwa nakaa kwetu chumba kimoja. Mwisho wa siku nilivyokuja kukua nikasema hapana, nataka nibadilishe mazingira, nikasema ngoja nikapange.
Ukajitegemee.
Nimeenda kupanga eneo kubwa zaidi ya pale. Kwa hiyo ninachokifanya nachukua kodi ya nyumbani ya chumba changu kile cha nyumbani, nachanganya na pesa yangu mimi mwenyewe afu nalipa ninapoishi. Kwa hiyo inapofikia wakati mtu unahitaji kulipa kodi huku afu unavikodi vibaya. Mwezi wa 10 natakiwa nilipe kodi huku na kule mwezi wa 10 ndo anilipe. Kwa hiyo asiponilipa yule, ina maana unajikuta mtu pale unayumba kwa mwana mwenyewe, kama na mwenyewe pia ulikuwa hauna nini?
Sasa wewe mwanne ndio ulifanya nini sasa?
Hauna hela nyingine ya ziada.
Hauna hela.
Kwa hiyo unategemea yule mpangaji wako yule akupe, umwanzishie baba mwenyewe, baba shika kwanza hicho, alafu nyingine tutamalizana
Lakini sasa
Hilo ni
kidogo kidogo.
mwanne hilo nyingine
lingine la wapangaji, tutakuja kuliongea hapa. Wapangaji mna kero nyinyi, hatari.
kuchelewa kulipa kodi.
Lakini
Lakini mwenye nyumba mie sina neno, mwenye nyumba mie mimi namuelewa mpangaji wangu. Akiniambia sina sina.
Salma Kapongo anasema mimi naona ni sawa, maana inakufanya hata wewe mpangaji kupunguza mawazo ya kodi kila mwezi, unajisahau kabisa kama umepanga. Yeye anaitwa Salma kutoka Tabora. Lakini Amina Ibrahim anasema sio jambo zuri wenye nyumba kuchukua kodi ya mwaka mzima, sababu sio kila mtu atapata kodi ya mwaka mzima, at least miezi 6 au miezi 3, ila wengine sio waelewa kabisa. Malaika Norman anasema muda mwingine ni sawa kwa sababu nakuwa huru na mimi hela ninazopata kufanyia mambo yangu mengine. Debora Msenyi anasema mimi naona si sawa, ni sawa ili wapangaji tuwe na akili ya kujenga nyumba zetu. Manka Maleko anasema kwanza mmependeza, ila swala la kuchukua kodi ya mwaka mzima sio sawa, maana huwezi jua ninahitaji kukaa kwa muda gani, japo upande mwingine unaepusha usumbufu. Lakini The Junior anasema kwa kweli linatumiza sana wapangaji, lakini ni kwa sababu ya shida tu ndio maana tunalazimika kulipa hivyo. Lakini Frank Rio Lightness anasema kwamba unajua ni kukosa utu, maana unajua kabisa kuwa mpangaji wako sio kodi tu, anawaza bado na mahitaji mengine. Lakini officially naye anasema anahofia, maana wapangaji wengine ikifika mwisho wa mwezi wanasumbua kweli. Lakini Potra Zirina anasema si sawa, kwa huo ni kama unyonyaji jamani, kupata hela yoyote kwa wakati mmoja ni si sawa yani. Anasema Dula anasema mimi naona ni sawa, maana hata wewe mpangaji inakusaidia kujipanga ili uweze kukamilisha kodi ya mwenye nyumba. Unaona? Watu hapa unaona maoni kwamba yameenda hivi na hivi, eh? Kuna wengine inasema afadhali kwa sababu mwenye mpangaji pia na wewe unakuwa unapata muda
Unakuwa unajiandaa.
Unapumua, unapumua.
wa kufanya vitu vyako, lakini wengine ndio ile ikifika kwenye kulipana kodi, mwingine kwa sababu anajua ni hela nyingi inakuwa ni tatizo. Hiyo topic ya siku nyingine nakwambia tutakuja kuongelea wapangaji walivyokuwa wasu na wenye nyumba walivyokuwa wote wote. Wapangaji, kero za wapangaji, kero za wenye nyumba.
Na wenye nyumba.
We, hatari.
Umeona eh? Huko kote kote kuja kuongelea. Basi tumemaliza soga yetu ya leo, na leo ni Professional Monday. Unataka kujua mtukati na nini? Up next.
Nakushukuru sana wewe Mwanaafrika Mashariki ambao unaendelea kutazama hapa kupitia EATV Together, tunawakilisha katika kipindi chako pendwa kabisa, naizungumzia Dadas, ambao pia unaipata YouTube live pale. Ukiingia YouTube andika East Africa Television, moja kwa moja utatuona live bila chenga. Lakini kama hiyo haitoshi, ingia Facebook yako page, andika pale East Africa Television, pia utatuona hapa hapa live ndani ya Dadas. Siko peke yangu kama kawaida, niko na Boke hapa, niko na Najma, na tayari tuko na mgeni wetu wa mtu
Najma.
Najma?
Najma. Jamani, kumbe Sara. Haya, tuko na Sara. Kumbe nitaka kujua mnanisikiliza, mko pamoja na mimi?
Why?
Kumbe tuko pamoja eh? Vizuri. Mgeni wetu wa leo anaitwa Juliana. Juliana ambaye yeye ni afisa rasilimali.
Peter.
Juliana Peter ni afisa rasilimali. Tunazungumzia nini? Ndio tuzungumzie masuala mazima ya interview. Hivi makosa wanayofanya watu kwenye interview unayafahamu?
Ya kazi.
Interview ya kazi, sio ya shule, ya kwenda kwa labda unataka kuingia form 6 au unaenda chuo, ya kazi, unaenda kuomba ajira pale.
Especially, yes.
Makosa ambayo wanafanywa na watu wanapokwenda kwenye interview unayafahamu?
Yes.
Tuko na Bi Juliana Peter, afisa rasilimali, kwa maana HR.
Yes.
Karibu.
Asante sana.
So Juliana, tulikutana IFM wiki iliyopita Jumamosi, ambapo kulikuwa na event inaitwa Girl Talk. Tulikuwa pale tunatoa madini madini kwa wanafunzi na nini.
Ndio.
So Juliana alikuwa mmojawapo ambao alikuwa speakers pale. Kwa hiyo kwa Elimu ambayo alikuwa ametoa pale, especially kwa wanafunzi ambao walikuwa wanajiandaa kuingia kwenye soko la ajira, nikaona kwamba ni vizuri aje aitoe pia kwa watu wote ambao wanatuangalia, kwa sababu inaweza ikawahusu kwa namna moja au nyingine. Kuna wengine ambao washamaliza shule huko wako mitaani wanafanya haya makosa kila siku, na Juliana anafanya interview za watu every day, so anajua hivi, anajua hayo makosa ambayo watu wengi hata sisi tunawezekana tulishawahi kuyafanyaga huko.
Ufa.
Kuna kazi tulizikosa kwa sababu tulikuwa tunafanya makosa hatujui.
Ndio.
Juliana, karibu sana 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 kwenye show.
Asante sana Boke, nashukuru sana.
Okay.
Karibu sana.
Wewe unafanya interview kila siku.
Asante. Ndiyo.
Ukiacha taaluma ya mtu wakati wa kufanyia interview ya kazi, ni nini kikubwa ambacho kingine ambacho mnaangalia?
Ndiyo. Okay, nashukuru sana. Kama rasilimali watu, vitu ambavyo tunavyoangalia katika interview, tunaangalia kwanza mtu ana confidence, nikimaanisha kwamba confidence kama
Hali ya kujiamini.
Kujiamini.
kujiamini ya. Kwa mfano kama mtu anaingia kwenye chumba cha mtihani, kama mimi interviewer amekaa pale na jaribu kumuuliza maswali, ninaangalia kwanza huyu mtu ametulia, ana confidence, anaweza akajielezea vizuri, na pia jinsi anavyozungumza, kwa sababu sometimes confidence inakuja na unavyozungumza. Unapozungumza, unavyoulizwa maswali, unavyojibu. Kwa hiyo unajua kabisa huyu mtu anaelewa nini anachokiongea na anajua nini alichokuja kuinterviewia. Ya, na pia kitu chingine tunaangalia pia dress code. Unavyoingia kwenye interview, first impression ni presentation yako. Wewe umekuja kwenye interview, una nywele za kijani, sijui za pinki, sijui umeweka bleach, umevaa flash color pink, yellow. Kwa hiyo ile inakuwa kidogo unanipa mimi attention, tafrani, yani unaingia ni umewaka, I'm like, jamani, hii interview au tunakuwa unakuwa umeshanitoa pale nilipo.
Tafrani.
Kwa hiyo ile attention yako kidogo inaweza ikawa imeharibu pale kwamba naona huyu mtu anakuja amevaa hivi, yani sio proper. Kwa hiyo yes. Na pia vitu vingine ambavyo tunavyoviangalia kwenye interview, pia tunaangalia the way muda. Mtu umempigia simu interview saa 1:30, yeye anakujia pale saa 2 kasoro, anaanza kupa excuse, oh, nilifika kule sio daladala likashuka likapanda. Sasa nauliza jamani, unavyojua una interview, time management, why damka kama unakaa wapi wapi, unajua wewe unakaa Bagamoyo, interview iko saa 2, damka saa 11, ufike pale utulie, ujiandae vizuri. Hata ukiingia so una sweat, una interview umekaa. Saa nyingine hata confidence inatokea inapotea kwa sababu umechelewa. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwahi katika chumba cha interview. Ni vizuri pia kujua unafanyiwa interview nafasi ipi na kampuni ipi. Leo hii mimi labda nimekuja hapa East Africa, lazima nijue East Africa wamenichukua kwa ajili gani, natakiwa ni research East Africa Company iko vipi. Mimi kama mimi naenda pale East Africa kufanya kazi, najua kitu gani ambacho naweza nika contribute kama nimeajiriwa. Lakini kuna mtu unafika kwenye interview unaambia, hey, umekuja kuna interview gani? Ah, mimi nimefanya application na nyingi nyingi sana, kwa hata sielewi. Hebu nikumbushe.
Watu wamevurugwa.
Kwa hiyo sasa ndio maana vijana wengi mtu anaingia kwenye interview ana apply kazi kila kukicha, lakini haelewi ule mwongozo wa kazi na apply hii kampuni hii kitu gani ambacho anachokitaka. Kwa hiyo mtu amechukua sales and marketing ana apply finance, ana apply si doctor. Kwa hiyo ukimkuta kwenye interview haelewi hata kitu gani ambacho ame apply ama nini ambacho unatakiwa kwenda kufanya kwenye kampuni.
Sasa Bi Juliana, mnapokutana na watu wa aina hii katika interview zenu hizo, kwa maana ya kwamba nataka nimzungumzie mtu amekuja pale, appearance yake, personality yake tofauti, yani haiko kwa huyu mtu umpe kazi, lakini katika interview mnapoanza kuhojiana, madini anayoyatoa unamuelewa.
Ndio.
Hii inakaaje? Hujamuelewa kwenye muonekano wake, lakini madini yanayo.
Okay. Ndo ni kama nilivyosema kwamba first impression always matters. Wewe kama unajua unakuja unajitambua, unajielewa wewe ni nani na unaelewa nini unachokifanya. Sidhani kama utakuja kuna interview unaelewa kila kitu. Umekuja umevaa sijui huko wigi liko kule kushoto, nywele, una sweat. Kwanza unatakiwa uwe neat cha kwanza. Kama kweli unajitambua na unajua sehemu husika unaenda, mimi naamini kwamba lazima ujipange. Kwanza unakuwa umeshafanya hata mwenyewe research kule kwamba vitu gani ambavyo vya interview natakiwa nifike pale. Kwa hiyo kwa huyo mtu ambaye ana madini na kweli anaelewa kwamba anakuja kuna interview, first impressions matters a lot.
Kwa hiyo atakosa tu kazi pamoja na madini yake.
Kwa hiyo sio kukosa kazi, kwa sababu pia tunaangalia na culture. Kila kazi na culture yake. Mimi siwezi kuja TV hapa nimevaa suti.
Ya, nyinyi mnakaa chini, naweza nikavaa t-shirt na jeans au jeans na top na kuja mnanifanyia interview napita. Lakini kama uko serious, wewe umemaliza chuo kijana, unahitaji kazi ambayo kwenye corporate world labda niseme, umeingia kazi labda benki, huwezi kunijia umevaa t-shirt na jeans unakaa pale na mimi interview. Hata kama unaongea vitu, yani kwanza naweza nikasema okay, huyu ina maana tayari hajajitambua, hayupo serious.
Hayupo serious.
Kwa hiyo ndio maana nasema first impression matters a lot.
Sasa ni vitu gani ambavyo watu wengi huvikosea sana pindi wanapoenda kufanya interview? Tukitoa hivyo ulivyoongelea, vitu gani ambavyo vinajirudia kwa watu wengi na wewe kama mtu ambaye unafanya interview umevinotice na unataka kuambia wabadilike?
Okay? Ya vitu vingi sana nichotaka kuwaeleza vijana wenzangu na candidate ambao tunakutana huko tunajuana ni Ajiri platform kwamba at least unavopigiwa simu kwa ajili ya interview, kwanza unatakiwa ujue hiyo interview ni kampuni gani na ni position gani, na we mwenyewe kwa upande wako fanya research kuhusiana na kile kitu ambacho ulicho apply na unachoenda kukifanyia kazi. Cha pili, time management. Unapoenda kwenye interview, jali muda. Usio na excuses, sijui nilifanya hivi nilifanya vile. Yaani hakunaga excuse na namna hiyo. Kama unahitajika interview saa 2:30, wahi mapema 20 minutes before time. Nikisema 10, mwingine anaweza kafika 10 alafu kafika mzee kashatoka na atakiwa aingie. Bora ufike 20, at least ukae ujiandae we mwenyewe uwe at peace, yani hata ukiingia una uwezo wa kujibu maswali. Cha tatu, CV yako ulioiandika iwe ni ya ukweli. Chochote unachokuja pale, mimi labda nimepokea CV yako nakuja kukuuliza maswali, make sure kwamba unanieleza kutokana na kile ulichoandika. Watu wengi sana wanakuwa wanaandika vitu vya uongo. Kwa hiyo integrity ni kitu ambacho tunaangalia sana. Kama ukinidanganya CV yako, na maana hata wewe mwenyewe ni muongo kwenye kazi. Tayari umesha disqualify wewe mwenyewe.
Ndio.
Yes. Na chengine ningependa kama unavyoingia kwenye interview, the way unavokaa, kwa sababu tunakuwa sisi vitu vingi, unavoingia, unavotoka mlangoni, unakuja kukaa, mwingine vu anakuja na kate, I came for interview. Yaani, sasa unauliza huyu mtu hata kufika hujasalimia, ukaomba ukae kwanza kwenye siti, kwa sababu wewe umetoka tu titi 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 titi, umekaa kwenye kiti yani hivi.
Kusalimia.
Hapana. Unavyoingia kwenye interview unaingia kwa adabu, can I get in? Unaingia ndani, mtu anakuruhusu, can I sit? Unaambiwa ukae kwenye siti and then unakaa unatulia. Hutaki kuweka nne. Mwingine akiambia weka basi nne, kaeka nne yake mikono kule, yani yeye anaongea ni anasambaza, yani yuko hivi, yani vile, yani anaongea. Sasa mwisho wa siku sasa, hata kama mimi naona una kitu ndani yake, lakini sasa the way ulivyokuwa unaongea, yani umeji overconfident kiasi kwamba yani tena nidhamu haipo. Kwa hiyo pia nidhamu ni kitu kizuri kwenye kazi. Kwa hiyo mimi ninavyokufanyia interview naangalia kama ni attitude, nidhamu yako iko vipi, huyu mtu hata kama nikampeleka ofisini atabehave vipi. Lakini wewe umekuja umenisukia naniliu nywele za kijani, umevaa flash colors, yani unawaka Christmas tree. Mwingine umenijia t-shirt, umevaa jeans na raba. Yani kwa kweli ina maana kwamba wewe mwenyewe yani hujitambui, hujui nini unachokuja kukifanya. Kwa hiyo first impression matters a lot. Kwenye interview vitu vingi vinaangaliwa. Kwa hiyo in case kama unasikia unakuja kuna interview, try to Google, search. Siku hizi kuna internet vitu vingi sana. Yaani unajua kuna vitu vingine hata mtu huhitaji kuanza kuambiwa leo darasani au kesho. Google hata ile most asked question for interview, vitu ambavyo maswali ambayo yanaulizwa kwa ajili ya interview. Kuna zile basic ambayo hata wewe mimi nikisimama naye nitakuuliza tu. Kwa hiyo jaribu kugoogle, jiulize hayo maswali, kaa hata muombe mtoto, hebu jaribu haya maswali nayo naomba niulize, ili uweze kupata hata confidence ya kuweza kujibu vizuri. Kwa sababu watu wanakosa confidence kwa sababu haelewi nini anachoenda kuulizwa. Hata zile basics hazijui.
Okay.
Sasa Juliana, kuna hapa umeongea swala la confidence, sawa?
Okay, sawa sawa. Juliana.
Tunapiga wapi mstari? Kwa sababu umesema nao ukiwa overly confident inaonekana kwamba hauna discipline.
Unakuwa
Kuna mtu mwingine naturally tu ni overly confident, sawa? Kwa hiyo jinsi anavyokuwa mtu ambaye yuko confident sana, anajiamini sana na anaona kwamba hiki ndo nachojua mimi ndo nachojua. Yani tuna draw wapi mstari? Wapi ambapo sasa huyu mtu hii sio confidence, sasa hii imeenda kwenye dharau au kuonyesha kwamba hana heshima au vipi? Kwa sababu mtu mwingine unaweza kumuuliza swali na yeye akakuuliza swali hapo hapo. Umeelewa eh? So hapo kwenye interview mpo. Sasa hapo yani tuna draw wapi mstari?
Sasa navyosema overconfidence kwamba kuna mtu anaweza akaingia, yani unavyomuuliza kwanza overconfidence kwanza alivyokaa kwamba ameweka 4, yani ametulia kabisa, yuko very comfortable kwamba yani swali lolote mimi najua. Kwa hiyo pia hata
Utanieleza nini?
unakuwa una misbehave kwa sababu wewe kuna kile chumba cha mahojiano unatakiwa yani kidogo uwe umetulia, sikiliza maswali, jibu. Hata kama unajua unajibu ile kwa discipline vizuri na unajiongeza extra. Na ni vizuri mtu kujiongeza, sijakataa.
Yeah.
Na vijana wengi sana mtu anakuwa interview, mimi mwenyewe napenda mtu ambaye anajiongeza, yani anajielezea yeye mwenyewe kafanya hivi, kafanya vile, lakini in a good manner, sio umekaa ume turn back, yani unaongea uko hivi, yani kama vile tunarapiana nimefanya ehe.
Kama uko stejini na nini?
Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo ni vidogo lakini vina matters kidogo, kwa sababu kwa upande mwingine hata kuangalia mara mbili. Sasa mtu mwenyewe amekuja kaeka 4. Kuna mtu mimi aliniambia alikosa interview kwa sababu alikuwa amefika kaeka 4. Sasa akaona kila kitu alikuwa anaweza. Kila kitu kajibu vizuri, lakini katika kutiki, kwa sababu interview kumbuka kuna watu wengi. Wewe unaweza kama umejibu vizuri, lakini wengine wanaangalia attitude ya huyu mtu. Kafika labda amekaa lakini hakujibu vizuri, ila yuko kidogo anafikia pale kwenye malengo ya kampuni. Kwa hiyo wanatia tiki, huyu wa kwanza tumpitishe, wa pili, huyu wa pili yuko vizuri lakini kafanya hivi. Kwa hiyo ule ushindi wewe unaushindwa. Yeah, kwa hiyo yes, kwa hiyo
Okay. Sasa Julian, wewe uko katika muda mrefu katika swala zima la hizi interview na watu na nini, tuambie tatizo hili ni la ukubwa kwa kiasi gani kwa sasa hivi na jinsi gani sasa tunakwenda kwa shape ili mwisho wa siku wasije wakakosa ajira ndugu zetu.
Ndio. Okay, tatizo hili ni kubwa sana na ndo maana kuna nipo kwenye sasa hivi nipo kwenye hii platform ambayo inaitwa Niajiri kama ni recruiter. Hii platform yetu kwa sababu tuliona mapungufu ya vijana wengi ambao wanamaliza vyuo na wengi wanaotafuta kazi, kwamba wengi wao walikuwa hawajui kuandika CV. Kwa hiyo kwenye Niajiri platform yetu tukaamua kwamba kitu cha kwanza cha kuunda, kwanza tuwasaidie watu ku design CV zao. Kwa hiyo ukiingia www.niajiri.co.tz utaweza kuona mlolongo mzima wa kufanya hiyo registration na kujisajili. Tukaona pia kuna kitu kingine kinakosekana kuhusiana na watu kuwahatarisha watu kuingia kwenye soko la ajira. Kwa hiyo tukawa tumefanya assessment. Mtu ukiingia kwenye ile platform ya Niajiri unaandika CV yako, kwa hiyo format nzima ipo. Kwa hiyo inakusaidia kwanza, hiyo inakusaidia mwenyewe hutopata shida kwenda kuwalipa watu wa kutengenezea CV yako. It is free of charge. Kwa hiyo ukiingia unaandika document nani details zako zote in form of CV, pia unaweza ukaidownload ukaipeleka kwa employer mwingine ambaye anahitaji labda umeapply kazi. Kwa hiyo yani hiyo tumeweka kwamba sio tu kwa pale Niajiri, ila huyu mtu anaweza akaidownload akaipeleka sehemu nyingine. Alafu pia tuna hizo assessment ambazo tunafanyia watu soft skills, kwamba tumegundua kwamba vijana wengi hawajui vitu gani ambavyo vinahitajika kwenye soko la ajira. Kwa hiyo mtu pale akiingia atafanya assessment, atajijaribu kwanza yeye mwenyewe kwamba sehemu gani ambapo ana mapungufu, kama labda presentation, kama teamwork, kama creativity. Yani tuna mlolongo wetu wa vitu ambavyo tumeviona kwa vijana ni mapungufu, kwa hiyo tumeviweka. Kwa hiyo kijana ukichukua hiyo course online ukajifunza kweli, naamini kwamba hata kama ukapata interview sehemu nyingine, mimi mwenyewe sijakuita Niajiri, unakuwa tayari umeshapikika, unaelewa at least una mwongozo wapi pa kuanzia kuliko kutokujua kabisa, umemaliza chuo hujui chochote.
Kwa kuanzia.
Kwa hiyo ndio maana tukaja na hiyo platform ya Niajiri, na so far tuna watu ambao wamejiregister 6,500 ya. Kwa hiyo vijana wako wengi na wengi wanafaidika kwa kupitia hiyo platform yetu, na pia tunafanyaga coaching. Mimi kama mimi ni coach, ni kocha, I coach and mentor. Kwa hiyo kila wiki Ijumaa nakutana na candidate, yani ni mtahiniwa, mtu ambaye anatafuta kazi. Kwa hiyo tunakuwaga tunachukua kwenye platform yetu na kanae ana kwa ana ili tuweze kuongea labda ana mapungufu gani, kwa sababu vitu vingine mtandaoni tofauti na mtu kukutana naye ana kwa ana. Kwa hiyo nilivyoona hilo tatizo, kwa hiyo na mimi najaribu kuwasaidia, kwa sababu unaona tatizo basi solution iwe basi iwasaidie. Kwa hiyo mimi nilivyoona solution huo mtandao, pia kukutana nao na pia kwenda kwenye masemina kama hivi kuongea na kuwaeleza vitu gani ambavyo tunavihitaji na vitu ambavyo havihitajiki. Hata pale pale kwenye interview huaga nikimaliza namueleza, bwana, mimi hivi na hivi nimeona hichi na hichi hakihitajiki, kwa hiyo unatakiwa ujikazanie hii sehemu ili uweze kubadilika, uweze kuwa vizuri zaidi. Ukitoka hapa sehemu nyingine watakuita, kwa hiyo unatakiwa hizi area uzifanyie kazi. Kwa hiyo mtu anakuwa anauelewa kwamba okay, pale na sisi mtandao wetu kama Niajiri, mtu nikimfanyia interview anapewa feedback.
Unawapa feedback pale pale.
Kama umepita, labda vigezo gani ambavyo umepita tunakueleza.
Vigezo ambavyo hujapita, labda kama ulikuwa hauna confidence, tunakwambia kwamba improve on your confidence. Labda hauna interview skills, umevaa labda ndio hivyo, tunakwambia umevaa nguo hujavaa mtu wa Christmas, ama umeweka nywele bleach kichwa kizima, au umekuja na perfume strong sana, au yani unajua usafi wa mwili ni kitu muhimu sana, kwa sababu mimi naamini kwamba nikikupeleka kwa mteja wangu, naamini mteja hatakuwa na kusema jamani, mbona umeletea mtu yuko hivi na hivi, kwa sababu wewe unaenda kukutana na watu.
Mti wa Christmas. Sana.
Kwa hiyo personal hygiene yako kwanza ni kitu cha muhimu katika hata interview tunaangalia. Huwezi ukaja uko harufu za ajabu ajabu, ama umepaka strong perfume, umefika pale inakuwa ni kidogo
Na harufu za ajabu ajabu.
Au unanuka harufu ya usiku.
hectic.
Sasa Juliana, tuongelee
Wewe hujaoga, umetoka nyumbani hujaoga.
Kabisa.
swala la experience. Yaani job interview nyingi zikitoka wanakuambia tunahitaji mtu mwenye experience maybe ya miaka 5. Tunahitaji mtu mwenye experience maybe ya 4 years. Na watu wengi ambao tukiangalia hili janga la ajira nipo kwa vijana wengi. Na vijana wengi sana they are fresh from school. Sasa hili mtu ambaye anaenda kufanyiwa interview, naenda mimi ndo fresh from school na naenda kutry sehemu ambayo nimeambiwa nahitaji mtu mwenye experience ya more than 5 years. How we gonna deal with this situation?
Okay, nashukuru sana kwa hiyo swali. Na ndio maana narudi pale pale. Mimi nilikuwa kwenye hii industry for almost 5 years na nilianza kurecruit senior level. Kwa hiyo mimi nilipokuwa pale nilikuwa naangalia mbona watu wanamaliza chuo wanashindwa kupata kazi. Yaani ilikuwa inanisononesha sana kwa sababu kazi unazopewa ni mtu 5 years. Wewe umemaliza chuo, of course unaweza kuwa vizuri lakini hauna ile experience ambayo yule mtu anahitaji uiendeleze kwenye kampuni yake. Kwa sababu anaamini kama wewe umemaliza chuo nitachukua muda kukufundisha kwanza, alafu paka uanze kukopa na kuelewa nini ninachokitaka. Kwa hiyo yani ile mtu anaona hawezi kugharamia kitu ambacho kinamchukua muda. Ndio maana sisi tukaamua hii Niajiri iwe kwa ajili ya graduates waliomaliza vyuoni. Na sisi tunadili na zile kampuni ambazo wenye graduate trainee program. Kwa hivi sasa tulikuwa tunafanya kazi na kampuni ya vinywaji,
Naomba okay, sawa.
Kwa hiyo tumewasaidia hiyo graduate trainee yao program. Kwa hiyo vijana yani wanaamka kwa kupitia hizi. Yani makampuni pia tulikuwa tunashauri at least waanzie na hizi opportunity ili mtu akiweza kupata hii program akiingia mwaka mzima akifanya anaweza kupata kazi na kujiendeleza zaidi.
Na wanafunzi 6,500 waliojisajili ni kwa muda gani? Katika muda gani toka mlipoifungua?
Tangia tumeanza mwaka jana, mwaka 2018 hii platform yetu. Kwa hiyo usajili umekuwa mkubwa sana kwa sababu ya kazi ambazo tunazozipost ambazo ni za entry level, nikimaanisha kwamba watu waliomaliza chuo kama internship, hizo graduate program pamoja na volunteers positions, yeah.
Basi mtazamaji wa EATV, hii ni Dadas, na kabla hatujakwenda mapumziko, bado kuna kitu tutaka kutujuza.
Ah, yeah. Tukirudi
Tukirudi basi
Upo deep kwenye somo.
nitakwambia. Tukirudi nitakwambia.
tunakwenda mapumziko mafupi, tutarejea hapa, usibanduke mpaka mwisho wa Dadas.
Karibuni tena. Hii ni Dadas ya EATV na sasa hivi tumepata habari ambayo ni ya kusikitisha kidogo, ambayo bado hatujapata habari zaidi na zaidi na zaidi, lakini habari ya awali inasema kwamba inasemekana wafanyakazi 7 wa Azam TV wamefariki dunia kwa ajali ambayo imetokea. Bado habari kamili hazijatufikia, lakini zitakapotufikia zaidi habari kamili tutaendelea kuwapa updates. Tunaomba Mungu alaze mahali pema peponi roho za wote ambao wameondoka kwa ajali hii. Amina. Tunaendelea na Dadas, tunamalizia mtukati, lakini kabla hatujaenda huko tuna mention ndogo kutoka Detria Beauty Products. Detria Limited Beauty Products, watengenezaji wa vipodozi Tanzania. Bidhaa zinaitwa J-Care sabuni ya chako na Tea Tree, J-Care Acne Remover, J-Care Body Cream, J-Care Sunshine Inchi Oil, J-Care Lotion na lotion ya kiume ya Cobscare. Bidhaa zetu zimetengenezwa kwa mimea asili, hazina kemikali yoyote, ni nzuri kwa walioharibika ngozi kwa ajili ya matumizi makali ya cream ama jua, chunusi na huondoa makovu na kukuacha ngozi ikiwa safi na salama. Linda ngozi yako, tumia J-Care Natural Products. Kiwanda chetu kipo Kibaha na tuna mawakala nchini kote. Pia unaweza fika dukani kwetu Kariakoo, mtaa wa Swahili na Rung'ombe, jengo la Swahili Plaza, ghorofa ya kwanza, duka la Mashela, nguo za harusi. Mawasiliano ni 0652033540 au 0767489446. Tembelea kurasa zetu za kijamii kwa maelezo zaidi. Instagram ni Detria Natural Products, yani DETRIANATURAL PRODUCTS, na Facebook ni Detria Limited. Tunamalizia mtukati mwanne kwa sababu tumepata habari mbaya sana, lakini tunataka tumalizie somo hili ambalo tumewaletea nyinyi ambao mnataka kwenda kupata kazi ili muweze mfanye interview ili muweze kupata kazi ili kujiendeleza, especially vijana ambao wako shuleni, ambao wako vyuoni, ambao ndo nguvu kazi ya taifa.
Yes.
Sasa Juliana, tuongee kuhusiana na kijana amekuja anataka kufanya interview, anataka kumfanyia interview. Lakini sasa huyu kijana let's say ameapply kwa kazi hii, lakini nyinyi labda baada ya kumfanyia interview mnamuona labda anaweza akafaa kwa position nyingine. Unaona? Pale pale mnamwambia au mnaendelea kumfanyia kazi afu baadaye mtakuja kumweka sehemu nyingine? Kwa sababu mimi kitu kama hiko kimewahi kunitokea.
Okay. Yeah, kama kijana anakuja tumemfanyia interview na ana uzoefu, kama labda nina kazi kama tatu, nimemuita nikaona ana uzoefu kazi moja inamfuata kati ya hizo tatu, nitamweleza pale, nitamwambia kwamba hii kazi ulio apply wewe una fit hii na tutakuprocess, tutaendelea kutrain kwa sababu interviews inakuwa ina watu wengi. Kwa hiyo like sio mtu mmoja ambaye nitamfanyia interview, lazima kuwa kuna watu wengine. Kwa hiyo kama yeye nimeshamspot pale, nitamweka pembeni, nitamwambia kwa sababu hii position una naniliu una fit, basi tutaangalia kwa hii position na tunaendelea kufanya interview, tutakurejea baada ya kufinalize kupata watu wote and then tutawachukua kwa kufuata nani step ya pili.
Okay. Na kuhusu kutrain, kwa mfano kuna mtu ambaye let's say anakuja kwenye interview, ana vyeti vyake pale viko vizuri, lakini kujielezea sio mzuri.
Ndio.
Unaona? Na maybe kazi anayoenda kufanya inahitaji ufanisi zaidi kuliko kuongea ongea sana. Wakati na hizi kazi za kwetu sisi, ukija hapa kama huwezi kuongea sasa haiwezekani, kwa sababu unless unakuja kuapply kazi zingine huko marketing, IT or what not. Let's say mtu anakuja kufanya kazi, anakuja kufanya interview ya vitu ambavyo havihitaji, anahitaji utendaji, sio kuongea sana. Pia hana hiyo confidence ya kuongea sana. Unamspot vipi huyu mtu, Juliana?
Okay. Ndio maana nasema kama hizi interviews zinafanyika kwa njia tofauti. Kuna wengine tunafanya kwa Kiingereza, nyingine kwa Kiswahili, na inategemea na kazi na kazi. Kuna kazi nyingine lazima ujue Kiingereza kwa sababu utakuwa unaandika ripoti, utakuwa una ripoti kwa director labda ni mtu ambaye sio wa nchi hii. Kwa hiyo kuna zile kazi ambazo ni kama unavyosema za kawaida, mtu ambaye ana uwezo lakini kuzungumza hawezi kuzungumza, na huyo mtu hata kuripoti, yani ni kazi ambayo anakutana na watu ambao wanaweza tukazungumza lugha moja tukaelewana. Kwa kitu kama hicho unaweza ukamspot mtu wa namna hiyo. Kwa sababu gani? Confidence tunaiangalia, lakini kuna kile kitu ambacho mtu anacho ndani yake, nikimaanisha kwamba ana ubunifu. Unaweza ukamuuliza mtu swali hata kama hajielezee vizuri, lakini ile jibu analokupa linaleta maana, unajua kwamba kumbe amejibu hivi, ina maana huyu ana uwezo wa kutenda kazi. Yes, kwa hiyo ni tofauti na mtu ambaye anajua anaongea Kiingereza lakini unamuuliza swali unataka kujua yani amefikiria vipi. Hata ufikiria wake unaonekana ni bado, yani unaona kabisa mtu hii kazi ina maana haifai kwa sababu hata umemuuliza swali ameshindwa kulitatua kwa hii kazi.
Okay, rai yako sasa Juliana, kwa Wanaafrika Mashariki wote ambao tuko nao hapa, unaitazama Dadaaz, unawaambia nini kuhusiana na masuala mazima yanapokwenda kufanya interview za ajira?
Okay. Ya, kama nilivyosema, interviews na hizi kazi zipo na mkifuatilia Niajiri platform ni nenda kwenye website yetu www.niajiri.co.tz, jisajili kwa sababu tumekurahisishia wewe mwanafunzi unaomaliza chuo kwanza kuandika CV yako na pia kukusaidia soft skills, nikimaanisha kwamba vile mafunzo kabla ya kujiandaa kwenye soko la ajira. Kwa hiyo sio lazima kwamba utapata kazi, lakini pia unapojifunza hiyo itakusaidia we mwenyewe, unaweza ukawa mbunifu kwa kuanzisha biashara yako kwa kupata zile skills zikakusaidia ukaendesha vizuri biashara yako, na pia hizi skills zikakusaidia kama ukifanikiwa kupata kazi unazitumia, kwa hiyo zitakusaidia utaendelea vizuri. Lakini hatuna garantia kusema kwamba tutakutafutia kazi basi ukiwepo pale kazi zipo, hapana. Ni pia tunakujenga wewe, umemaliza chuo, at least una mwanzo wa kuanzia vizuri kuliko tu kutokujua kitu kabisa.
Yeah.
Yes.
Juliana, nilisahau hili swala ni la muhimu sana. Kwenye interview za kazi nyingi tukienda, unaambiwa yule mtu anayekufanyia interview anakuuliza wewe unahisi kwa qualifications zako unataka mshahara kiasi gani? Watu tunakosea wapi?
Okay. Yeah, hilo nalo ni swala ambalo kidogo limekuwa Limekuwa lina utata kidogo kwa sababu mtu anaamini kwamba anapomaliza chuo anataka mshahara mkubwa kwa sababu anajua aliinvest muda wake wa chuo hivi. Mshahara unaendana na experience, nikimaanisha kwamba ujuzi. Mimi wewe umemaliza chuo, kwanza nachohitaji ni kufundishe, uelewe kazi yangu, uifanye, niangalie kama kweli unaiweza, alafu baada ya hapo niangalie wewe utendaji wako, yaani uniridhishe. Mshahara utakuja baadaye, lakini huwezi kuja umekuja umemaliza chuo na kuuliza labda na kazi ambayo ya entry level, mimi mshahara wangu labda ni labda tuseme labda ni 350,000, wewe unaniambia labda unataka 800,000, 900,000, lakini huna hata ujuzi. Mimi cha muhimu nachotaka kusema hapa, mshahara sio kila kitu. Kwanza jifunze, kwa sababu wewe utakapojifunza hela itakufuata siku zote. Usiwaze mshahara kabla hujajifunza. Na watu wanaodemand mshahara hadelivi kazini, hafanyi kazi ile ifuatavyo. Wewe unakuja tu mshahara mkubwa, basi nijue kama unataka mshahara mkubwa, lakini matokeo hamna kazini.
Okay.
Mimi nakuajiri nakupa mshahara mkubwa, lakini wewe huingizi kile ambacho unatakiwa uingize kwenye kampuni. Lakini light ukija ukaniambia kwamba mimi nataka nijifunze, ukijifunza ukishaelewa, hata mshahara mimi kukupa kwangu sio shida.
Okay. Asante sana, tunashukuru sana kwa kuwepo hapa Juliana kwa kutupa somo zuri. Lakini Boki una kitu hapo.
Yes, taarifa rasmi ya ajali ambayo nilitangaza hapa imekuja na ningependa kuisoma kama ifuatavyo. Wafanyikazi 7 wa Azam Media wamefariki na wengine watatu wamejeruhiwa kwenye ajali ya barabarani iliyotokea eneo la Malendi wilayani Iramba, Singida. Taarifa za awali zinaeleza kuwa gari hilo lilikuwa likitokea Dar es Salaam kuelekea Chato. Mganga mfawidhi wa hospitali ya Igunga, Richard Magongo, amethibitisha kupokea majeruhi watatu katika hospitali ya Igunga. Endelea kutazama EATV ambapo tutakuletea habari zaidi kadri tunavyozipokea. Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Amina.
Amen.
Na kwa noti hiyo naomba tumalize kipindi cha leo. Asanteni sana kwa wote ambao mmetuangalia na wote ambao mmetuma maoni yenu, lakini asante Juliana kwa elimu hii kubwa ambayo umewapa vijana, na again Mungu azilaze roho za marehemu peponi wote ambao wafanyakazi wote wa Azam TV ambao wametutoka leo. Amina. Tukutane kesho. Bye bye.